Yani nafurahi sana kwa Bongo5. Unajua Bongo5 ni moja kati ya channel ya burudani ya kwanza na inafanya vizuri sana. Tunalilai wasanii wote tunalilai.
Okay. Tulikuona juzi ulipokuwa kwenye harusi ya mchekeshaji mwenzako Joti, ulijitoa sana kule.
Yep. Yes, true.
Lakini hatujajua wewe nini unafuata.
Mimi nitafuata, nafikiri sina, unajua mimi kwanza mwaka jana nilikuwa na siku maalum, jamani naoa mwezi wa 10, jamani naoa mwezi wa 10. Sasa ilileta sintofahamu kubwa sana huko. Kwanza kwa wasichana ambao hata unakuwa nao ama unakutana nao, unajua kwa sababu msichana mwezi wa 7, oh mtete Pilipili jamani naolewa baada ya miezi mitatu, anahesabu kabisa unajua. Lakini msichana yule ambao uko naye naolewa mwezi wa 10 kwa sababu Pilipili kwenye interview zote anasema, unajua. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba katika sherehe ya Joti mimi sikuwa na mchumba. Na wakati wa sherehe ya Joti mimi nilikuwepo na nilikuwepo kwanza saa 6 niliingia kanisani, nimempa support kubwa sana. Na hata baada ya kutoka pale tukawa pamoja, baadaye ukumbini nilikuja baadaye, of course sikuweza kuwa MC kwenye sherehe ya Joti kwa sababu nilikuwa na sherehe yangu nyingine. Lakini nilivyomaliza nilienda kwa Joti kwanza saa 6 nilikuwepo pale mpaka karibu kwenye saa 9 hivi. Lakini siku maalum ya mimi kuoa, of course naendelea bado kupenda Oktoba kwa sababu Oktoba ndio is my birthday, my birthday month. Na ningependa mwaka ambao nimezaliwa pia ungekuwa mwaka ambao ningeoa. Lakini siwezi kusema ni Oktoba ipi na ni mwaka upi kwa sababu ya msichana ambaye naye sasa. Msichana ambaye naye sasa si maarufu, afu si mtu ambaye anapenda hizo kujulikana sijui nini, unajua. Kwa hiyo nitaoa Mungu akipenda.
Ulisema ungeoa ila umekosa mchumba. Ni kwamba ni mvivu kutafuta au kama ukitafuta wanakukataa.
No, yani unajua kwa sababu nilikuwa nimejipa, unajua sikuwa nimeacha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Yaani sikuwa nimeacha kwa kusema, unajua unaposema kwamba naoa mwezi wa 9, maana yake natakiwa nipate mchumba kabla ya mwezi wa 9. Kwa hiyo huwezi kuforce na mchumba huwezi kumtafuta kwa kwamba dada sasa hizi yani miezi yako imebaki michache sana, yani nilikuwa naomba unikubalie kabisa ili tuwe pamoja kabla, kwa sababu unajua naelekea mwezi wangu wa kuoa, unaona, na huwezi kuwa natafuta mchumba ili nioe yani haraka sana kabla ya mwezi wa 10. Kwa hiyo nimejua Mungu yeye anajua. Wewe unaweza ukajua ambao unaweza ukaanza naye mahusiano leo, lakini Mungu anaweza akajua nani utakuwa naye milele na nani ambao utakuwa naye katika maisha. Kwa hiyo nimepanga nimwachie Mungu na niangalie mapenzi yake yeye aweze kutimizwa. Kwa hiyo kwa msichana ambaye Mungu atanijalia, najua kwamba Mungu mwenyewe atapanga vizuri. Pengine mimi naweza nikapanga Oktoba, pengine Mungu hajapanga iwe Oktoba, kwa sababu unajua ndoa na nini iko mikononi mwa Mungu.
Wewe ni mtu maarufu sana na watu wanakujua. Yaani unaposema kwamba huna mchumba, yani kuna wadada wakali wazuri, yani wanatamani hiyo fursa, yani hata ajiweke pale kwa MC Pilipili. Ndio anakuja pale anajitokeza, bana mimi kweli ndio hivi ndio hivi, 1 2 3.
Na mimi
Unaangalia vigezo gani wewe?
hata watu wengi wamekuwa wanani inbox, wasichana wengi pia wamekuwa wanani inbox nini Facebook, Instagram na nani, kwa bana nioe mimi basi, au mimi mbona na mimi natafuta mchumba na mimi. Sasa ilikuwa swala unajua unatafuta tu mchumba ni swala kubwa, lakini unapotafuta mke unajua sitafuti mtu wa kufunga naye ndoa. Yaani siku ya sherehe. Oh my gosh, siku hiyo. Lakini nani ambaye unaweza ukaishi naye? Unaelewa afterward. Unajua unaweza ukawa na msichana ambaye anakuelewa, anakuthamini, lakini pia naye pia katika maisha yake Mungu amemweka mbele. Ni vitu vikubwa sana ambavyo mimi naviangalia sana kwa msichana. Lazima nipate msichana ambaye anamwangalia Mungu, anamjua Mungu, lakini pia pengine ana talent fulani, la pengine pia kuna kitu fulani ambacho anaangalia. Na hicho ndio kitu kubwa sana ambacho nakipenda. Mimi nikisema kwamba wachumba nitafuteni kwa namba hii 0754415542, yani namba itajaa, kwa sababu swala la kutafuta mchumba sio la mtu mmoja, ni la vijana wote Tanzania. Na ndio maana mimi nimemwachia Mungu kwamba Mungu najua yeye mwenyewe atafanya utaratibu mzuri, atanipatia msichana mrembo.
Okay. Umekuwa ukisherehesha katika harusi nyingi na kubwa za watu maarufu. Ni star gani hapa Bongo ambaye ungetamani siku moja akiwa ameoa ushereheshe harusi yake?
Mpoki nitapenda sana niwe MC wa harusi yake. Ni harusi ya Joti ilivyoanza kuandaliwa nilitamani sana kwa MC wa harusi yake. Na Joti mwenyewe alijitahidi sana ili mimi niwe MC wa harusi yake. Nakumbuka mpaka niambia nipo kwa Makijuisi hapa na advance yako uko wapi? Yaani nikupe hii hela wewe MC kwenye sherehe yangu, lakini mimi nilikuwa tayari nimeshapokea sherehe nyingine.
Siku hiyo nikamwambia Joti, napenda sana kuwa MC wa sherehe yako, lakini nashindwa kumlet down mtu mwingine, yani kumrudishia hela, afu siku hiyo tena nikaonekana kwenye vyombo vya habari nipo kwenye sherehe yako. Yani unakosa hata sababu. Mtu anasema kwa nini, kwa hiyo mimi uliniacha ukaamua kwenda kwa huyo, kwa nini, unajua? Kwa hiyo hata nilichelewa kupata taarifa za sherehe ya Joti, nafikiri mmoja kati ya sababu kubwa, lakini ningependa sana kwa MC wa sherehe yake. Kwa sasa hivi mtu mwingine ambaye nimemweka kwenye mtu ambaye natamani, Mpoki. Yeah.
Hao uliowataja wote ni wachekeshaji. Na wewe ni mchekeshaji pia. Na wewe siku ukifunga naona tamani MC awe mchekeshaji.
Mimi na marafiki wengi ma MC wa kawaida kama MC Luvanda ambaye napenda sana. Sasa Luvanda is my very very best friend and it's like my dad to me. So sijajua Luvanda awe msimamizi au awe kwa wazazi au awe MC. Lakini kama kwa MC kama yani kama vile haito ule uzito, yani ni sehemu yangu ya familia. Kwa MC Luvanda na mkewe Lilian Mwasha ni watu ambao nawafikiria sana. Lakini pia Chris Mauki naye pia namfikiria, Sam Sasari naye pia namfikiria. So sijajua, lakini tutakapoanza ningependa MC ambaye ni mcheshi pia, ambaye ataweza kuweka kwa fans hapa na pale, kwa sababu watu wengi wanajua MC Pilipili anaoa is a very funny thing, it's a funny thing actually, yeah. Kwa hiyo wengi watakuja wakitegemea kucheka. Kwa hiyo ningependa niwe na mtu ambaye anachekesha pia.
Sasa hivi kuna rumors ziko kwenye mitandao ya kijamii kwamba Dogo Janja na Irene Uwoya wamefunga ndoa. Ndoa lakini ya kisirisiri. Ungepata fursa ya kusherehesha hiyo sherehe, hebu tuambie vibe lake lingekuwaje?
Bwana, vibe lingekuwa kubwa sana. Hapo mimi sijajua wenyewe wangekuwa na style gani. Sijajua wangekuwa na style gani ya wimbo wa kuingilia, kwa sababu lazima niulize wimbo watakaoingia nao. Alafu Dogo Janja angependa kuvaa nguo gani? Labda angevaa suti, msichana angependa kuvaa nguo gani? Alafu pia style gani? Bibi harusi angechagua wimbo gani? Labda angechagua wimbo wa Dogo Janja wote wa kuingia nao, umeona, labda Unga Renaro labda, umeona, labda ungeingia na huo, alafu akiwa mbele pale, ningepata tabu sana kwenye lile swala la na naomba bwana harusi ambusu bibi harusi. Sasa pale yani ningetafuta sijui stuli, kwa sababu bwana harusi kidogo zia. Bibi harusi kwa hapa. Sasa unajua na tunasema bwana harusi, unajua mwanaume unajua husband most of the time atakuwa mkubwa for protection.